IQRA Online TV.
Alhajju ashhurun ma, bali hiyo hija yenyewe alhajju Arafa. Angalia sasa, Mtume asema hija yenyewe ni Arafa. Ina maana hata ndani ya hija wakati unachungwa ile mwezi 9 Arafa, ukawa wewe unahangaika unazunguka ukashindwa kuwepo pale katika mzinga, waweza ukaikosa hija. Hata ndani ya hija wakati, na hata sura ndani yake zilizotaja nyakati ni nyingi mno. Walfajr ni wakati huo, wakati wa asubuhi. Wadhuha ni wakati waktu dhahia, wakati wa mchana kama saa hizi. Walasri ni wakati wa jioni, ni wakati wa jioni. Walaili ni wakati wa usiku. Fama qimatul waqti indana nahanu, vipi mimi na wewe tunaupa thamani wakati wetu? Kihistoria wanasema Waislamu ndo watu wa mwanzo kabisa katika dunia kutengeza chombo kinachoitwa saa, wakakiweka katika kumbi zao, kwa sababu mambo yao mengi yanaendana na wakati. Imeingia Dhulhijja. Ndani ya Dhulhijja kuna jambo kubwa sana, na hili jambo lenyewe ni wakati. Wakati ni kitu muhimu, hakuna atakayejuta ila yule ambaye wakati wake hauchukulii umuhimu. Na mpaka hivi sasa siku za Dhulhijja hizi siku 10 ambazo nitaka kuzizungumzia kidogo, wengi tumezipoteza, pengine hatukujua umuhimu wake na thamani yake. Hasan Basri anasema fa idha asbaha al-insan, akipambaukiwa asubuhi mwanadamu, fa inna al-yawm yunadi alayhi, basi ile siku inamtangazia inamnadia, ya ibna Adam, ewe binadamu, ana khalqun jadide wa ala amalika shahide ightanim minni fa innani la a'udu ila yaumil qiyama. Ewe mwanadamu, mimi leo ni kiumbe mpya leo, ightanim minni, naomba unitumie vizuri mimi leo. Nikiondoka mimi leo Ijumaa wa leo sirudi tena mpaka kiyama, lakini sitakuwepo Ijumaa zingine, lakini sio mimi, na mimi nitakuwa shahidi wa matendo yako siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye adabu akasema, yabna Adam innaka anta min ayamin fa idha dhahaba yawmun qad dhahaba ba'dhuk. Yani wewe binadamu, we si chochote, wewe ni masiku tu. Ikipita siku ujue kipande cha uhai wako ndio kishaondoka. Tulikuwa tuna yaumin mamdud wa yaumin mafqud wa yaumin mashhud wa yaumin maulud wa yaumin mashhudin wa shahidin wa mashhud. Tulikuwa na yaumin mamdud, siku ya juzi ishaondoka. Wa yaumin mafqud, siku ya jana ndio tushaikosa, sijui ulikuwa ukifanya nini. Na kuna siku ya leo ambayo tunaishuhudia, na kuna siku ya kesho itazaliwa. Wewe unafanya nini ndugu yangu Muislamu? Sayyidina Hasan ibn Ali anasema ole wake yule mtu ambaye jana yake imekuwa bora kuliko leo yake, na leo yake ikawa bora kuliko kesho yake. Almautu khairul lahu, kufa ni bora kwake, kwa sababu kila siku baada ya pande anazidi kushuka. Muislamu wa kweli inatakiwa leo iwe nzuri kuliko jana yako, umeongeza kitu, na kesho yako iwe nzuri kuliko leo yako. Kila siku wewe unaongeza, usiwe unashuka. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupewe nini sisi? Kuna kitu kinaitwa sunnati tafadhul. Kuna sistimu ya Mwenyezi Mungu, ana tabia mwenyewe, anafadhilisha baadhi ya vitu, anavipa daraja. Laqad faddala Allahu ashyaan ala ashya. Kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu kavitukuza juu ya vitu vingine. Ni vitu vingi sana Mwenyezi Mungu kavitukuza. Katukuza mwezi juu ya miezi mingine, mwezi wa Ramadhani. Katukuza sijui jabali juu ya majabali mengine, jabali fulani. Katukuza msikiti fulani juu ya msikiti, ni msikiti fulani. Vitu kadhaa kadhaa vingi kavitukuza. Miongoni mwa vitu alivyovitukuza, kuna baadhi ya mambo yametukuzwa, na ya mambo leo utashangaa nikiyataja. Walfajr wa layalin ashr, aya mbili tu hizi. Walfajr, hichi ni kiapo cha Mwenyezi Mungu.
Mimi na wewe tukiapa tunamwapia Allah, lakini yeye kwa sababu hakuna zaidi yake anaapia viumbe wake aliowaumba, kuonesha ukamilifu wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wal fajr, anaapa kwa wakati wa alfajiri. Ulama utafsiri wanasema inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimil umur. Ukiambiwa pahala Mwenyezi Mungu kaapa, hapi na vitu vidogo, anaapa na mambo makubwa, kwa sababu yeye ni mkubwa, kiboko yake ni wakubwa. Innal adhaima kufuha aludhama, siku zote mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akisema kitu, ina haja gani basi hata akaapa? Labda mimi na wewe tunaweza tukaapishana, weza ukadanganya mara 100 kwa siku, na mtu ambie hembu niapie kwa Mwenyezi Mungu, tunaweza tukatakiana ushahidi. Lakini Mungu akizungumza, lianna Allaha idha qal sadaqa, Mwenyezi Mungu ukiambiwa kasema, basi ujue amesema kweli. Ndio pale Mtume sema inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Mazungumzo ya kweli, mazungumzo ya sawa ni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini kwa nini anaapa wallahi wa billahi wa tallahi? Liwaqida almas'ala, anataka kutilia tu msisitizo, anataka kutilia tu uzito wa mambo yanayozungumzwa. Ina maana ufungue masikio ya moyo kabla ya masikio ya maumbile. Walfajr iko nyuma hapa hadithi ya Mtume kabla sijafasiri, ma min ayamin amalu salihat, anasema hakuna siku ambayo amali njema ahabu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna siku ambayo amali njema inapendeza kwa Mwenyezi Mungu kama hizi siku 10 ninazotaka kuzitaja. Yani amali yoyote ile, amali yoyote ile haiwezi kupiku masiku haya. Kuna masiku mengi yamepita hapa katikati, masahaba wakakimbilia kuuliza sali, hata jihadi ya Rasulullah, kwa sababu siku hizo Bilal bin Rabah wakati amekufa Bwana Mtume Muhammad, yupo katika mimbari kama hivi, anamwambia Sayyidina Abubakar, ya khalifata Rasulillah, ewe khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'taqani lillahi ayi li nafsik, uliniacha huru kule kwa watumwa kwa ajili yako au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ambia a'taktuka lillah, nilikuacha huru kwa ajili ya Allah. Akamwambia basi kama uliniacha huru kwa ajili ya Allah, na mimi nakuambia la uadhin li ahadin ba'da rasulillah, sitaki kubaki Maka hapa nikaendelea kuadhini baada ya kifo cha Mtume Muhammad. Laqad sami'tu Rasulullah yakul, nimemsikia mwenyewe Mtume anasema afdalu amalul mu'minin jihadun fi sabilillah wa ana uridu an urabita hatta amut. Nimemsikia Mtume akisema tendo bora kwa Muislamu, kwa muumini ni jihad, ni kupambana, ni kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, na mimi nataka nikapigane mpaka nife. Nimemsikia Mtume. Hii ndio dhurwat sanamil Islam. Sayyidina Muadhi wakati alipouliza fikrul Islam, mambo mbalimbali ya Kiislamu, Mtume ambia as-salatu nur was-sadaqatu tudfi'ul khati'a, lakini akaambia wa dhurwat sanamil Islam jihad. Hili jambo la jihadi ni jambo kubwa, ni jambo zito. Bilali anasema sasa mimi nataka nikapigane mpaka nife. Sasa leo Mtume anasema ma min yaumin amalu salihat ahabbu ila Allah min hadhihi alayam, hakuna tendo lolote, amali yoyote inapendeza kwake Allah kama hizi siku 10 hizi, walfajr wa layalin ashr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri. Baadhi ya mufassiruna wanasema hiyo walfajiri alianza kuiapia ile alfajiri ya mwanzo kuingia hizi siku 10. Wengine wakasema walfajiri aliiapia ile kubwa yao mwezi 9 Arafa. Lakini alhasiri Mwenyezi Mungu keshaapa walayalin ashr, akayapia haya masiku 10. Sasa je, Tunachojua sisi jambo kubwa ni jihad, na ukisikia jihad, hamlu silahu ala alkufar, ni kushika silaha kwenda katika ardhu maarakia, pengine ukatwe kichwa upate shahada au urudi na intidhari ya kupona. Ni jambo gumu, si jambo jepesi. Sasa je, hata jihadi haioni ndani? Ambia naam, hata jihadi haioni ndani, hata jihad haioni ndani. Labda yule mtu ambaye akatoka kwenda jihad, kuna uhasim kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, akapigana akatoa mali yake, na yeye mwenyewe asirudi wala mali yake isirudi, ndo atakuwa naye yupo juu. Hebu angalia haya mambo, hizi siku 10 hizi.
IQRA Online TV.